Mkurugenzi wa Tamwa Bi Edda Sanga amesema Tamwa imebaini kuwa kesi 62 za ubakaji zimeshindwa kutolewa hukumu katika mahakama mbalimbali jijini Dar es Salaam kwa kipindi cha mwaka 2014-2015, ambapo kati ya kesi 63 za ubakaji, kesi moja tu iliyotolewa hukumu, kesi 43 bado ziko mahakamani, kesi 17 zimeshindwa kufikishwa mahakamani na kesi 2 zimefutwa.
Sasa TAMWA katika vitendo kama hivi kwa kweli tunalaani, hasa wale baadhi ya madaktari ambao wanajaza hizi fomu namba 3, umri wa uongo na majina ya walalamikaji ambayo si ya kweli. Kwa hiyo katika kufanya hivyo wanafanya nini? Wanapotosha ukweli.
Wawakilishi wa mashirika mengine yanayopambana na suala la ukatili wa kijinsia ikiwemo TAWLA na TGNP wameelezea uzoefu wao katika kupokea malalamiko ya waathirika wa matukio hayo, lakini kilio chao kikubwa ikiwa ni ushirikiano hafifu kwa baadhi ya maafisa polisi na wazazi au walezi.
Changamoto kubwa ambayo tumeweza kuiona au kuigundua, watuhumiwa wengi wa makosa ya ubakaji na ulawiti wakati mwingine wanakuwa hawatiwi hatiani kwa sababu ya kukosekana kwa ushahidi wa kujitosheleza. Na ningependa tu nizungumzie eneo moja la udhaifu kwa upande wa ukusanyaji wa ushahidi kwa jeshi la polisi.
Mimi nilitaka kuzungumzia upande wa uwezeshwaji wa hawa ambao wanatakiwa kutoa huduma. Kwa mfano, sisi tuliweza kufanya ufuatiliaji kufahamu kiasi cha bajeti ambayo inatengwa kwa ajili ya mapambano na masuala haya ya ukatili wa kijinsia kwa ujumla.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.